E bwana, leo katika sajili niko na Andrew Bobwa Boyeli, mchezaji wa Young Africans mpya huyu ambaye yeye amesajiliwa kwa mkopo akitokea pale Sekhukhune United ya South Africa. Mchezaji huyu kwanza amezaliwa 2001 ikiwa ni Juni 5 pale DRC ya Congo na ana umri wa miaka 24 mpaka hapa tunapozungumza. Maisha yake ya soka ameanza 2019 akianza na timu ya Chambishi ya Zambia pale, ameweza kuitumikia takriban misimu mitatu na moja kwa moja akaweza kujiunga na Power Dynamo ya pale pale Zambia ikiwa ni msimu 2022 kuelekea msimu 2023 kwa mkataba wa miaka miwili. Aliweza kutumikia klabu hiyo na amekuwa na mafanikio mazuri sana pale Power Dynamo, kwani msimu 2022 kuelekea msimu 2023 aliibuka top scorer na akiwa mchezaji bora wa msimu, na moja kwa moja akaenda kujiunga na Sekhukhune United ya South Africa pale ikiwa ni 2024 kwa mkataba wa mwaka mmoja na kipengele cha extension ya miaka miwili. Ameweza kutumikia mwaka mmoja na Sekhukhune United wameona kijana anafaa atolewe kwa mkopo kuelekea Young Africans na Young Africans wamemchukua akiweza kutumikia msimu 2025 kuelekea 2026 kunako ligi kuu NBC Premier League. Rekodi zake hivi karibuni ukiachana na ile ya kuwa top scorer pale Power Dynamo, akiwa Sekhukhune United ameweza kucheza jumla ya michezo 24 wakati michezo 18 akianza, lakini michezo sita akitokea benchi, na moja kwa moja ameweza kufunga mabao sita kati ya mechi 24, lakini pia ukiunganisha na zile mechi za kapu unakuja kugundua ana jumla ya mechi 27 huku akifunga mabao sita. E bwana, akiwa kama attractive central forward, ukiona takwimu zake zinakutisha kidogo, unaona kama mbona kama Young Africans wamepigwa hivi. Central forward halafu anakuwa na mabao sita ndani ya mechi 27, inakuwa kama sio kweli. Miongoni mwa vitu ambavyo mwananchi hutakiwi kuwaza ni kuhusiana na Andrew Bobwa Boyeli. Bwana, huyu ni aina ya forward ambaye ni hatari sana, kwani yuko vizuri kwenye mipira ya kichwa, msonda mtupu, lakini pia kwenye kuwini mipira inayoanguka nyuma ya mpinzani yuko vizuri sana na ana spidi kweli kweli, na kwenye wakati wa kujiposition kwenye nafasi sahihi yuko sahihi, na spidi ya Young Africa the way wana place wanashambulia, basi anafiti vizuri kabisa, na kwenye ligi letu yuko vizuri na atafiti, kwani fitness yake iko vizuri, body appearance yake na support ligi letu. Ligi letu kama unavyojua linahitaji nguvu sana, akili kiasi, unatoboa katika ligi letu. Langu jina Geoffrey Mwai na Jeysoccer, nikutakia wakati mwema, bye bye.